So your answer was to prove to us whether you watching news is you.
Wanasikiza matangazo ya vifo.
Yes. Thank you very much.
Please, before you go, two questions.
Yes.
Sema
Unaona pale yenye anangojea mama between 7 and anangojea mama as mama is working on preparing viazi zenye zinatayarishwa za jioni. So this she does between 3 and a maize waiting for the girls wakienda kuchota maji. Between 5 to 6 mama anaweza enda community meetings, kuna maombi. So they kill the day. Yes. Cases of men abusing, alcohol abuse are very high. Kwanza chang'aa, plantations, and mahali zitauzwa ndio pesa zitaingia. And the girls, maboi wanatoa uniform wanaenda kucheza ball. Wasichana boys watasaidia, si ng'ombe zimerudi, watasaidia kutafutia 10 and 10 hapo nini zinakuwa zinafuatana. We'll have the girls prepare. So wampeleka maziwa dairy. Wakipeleka hawarudi. Our mothers back home wamebaki, we are feeding the livestock. It takes a moment to rest, anaanza house chores. Huyu mama anafaa kufua. Doing this, there are a lot of defilement cases za wale wazee wenye wali. Tuko 5. So msichana ameenda kuchota maji na kutafuta kuni 7. Na maswali yake ya kwanza inakuanga, Wambui, nyohikeire homework wakisaidiwa na mama. Mzee ako hapo hivyo anasikiza redio. Ni ile masaa ya. So the kids will go to sleep. Mzee ata mama, what is happening in the country?
Aha.
That is by women. 5 a.m. to 5:30. And Laikipia East Group 1. Observation was, it is a role that isn't divided.
Kuchota maji na kutafuta kuni.
Wanaenda kwa hiari yao ama wanazungushwa?
It is the responsibility.
3 a.m. to 3:30 to pray. That is women. So
Guys, yeah. After kupeleka maziwa na kucheza draft akikata.
definitely taking breakfast, that is women. If she's going for an office work or any other work, mama ametoka kazi or her chores, her. So you like unauliza kama wamepewa homework, una kids from ama na receive from school, that is by women. That is also unpaid care. By 8 ama tuseme 10. So unaona sasa kulala ni the wife and the husband from 10 by themselves as the woman prepares for dinner. So haizi kaa idle. So for women wenye wanaenda shamba zao, that is unpaid care. Like.
Laikipia East 1. Laikipia East 1.
Kina mama ndio wanafanya kazi kubwa, kazi nyingi pia zinachosha na mara nyingine inaweza hata kukosa kuwapatia kitu kwa sababu ni kazi ngumu. Na hivyo basi ilikuwa ni kusaidia kina mama jinsi wataweza kufanya kazi ambapo pia zitaweza kuwasaidia. Na vile vile kuweza kuhamasisha hata wazee wetu ama the boy child waweze pia kuhakikisha wamesaidia hawa kina mama ndio waweze kuwa na kazi rahisi katika vijiji vyetu. Hivyo basi nataka kushukuru pia the organizers kwa ile kazi nzuri wanafanya. Na vile vile nafasi ya kina mama ni muhimu sana katika nchi yetu na mahali popote pale, kwa sababu kina mama ndio uti wa mgongo wa maendeleo. Hivyo basi pia katika serikali pia tuko na ile nafasi ambayo tunafanya kuhakikisha kina mama wameweza kupunguziwa mzigo. Kwa sababu kusema ukweli, wakati mama ako pale nyumbani, tuseme akitembea kilomita nyingi kwenda kutafuta maji, hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu kuna kazi fulani labda hataweza kufanya. Na hivyo basi kama serikali tumeng'ang'ana kabisa kupitia uongozi wa gavana wetu Joshua Irungu kuhakikisha kwamba tumechimbua visima kila mahali, na vile vile over recent kuwa na program ya kupatia kina mama the water tanks. Ndio yule mama akiweza kuwa na maji yake pale hataweza kwenda mbali. Ile saa 5 masaa 2 ile alikuwa anatumia kwenda kutafuta maji, anaweza kufanya something ambayo it is productive, inaweza kumpatia kitu kuweka kwa meza. Vile vile pia kuna pesa kupitia the Department of Trade inaitwa Women Enterprise Fund ambayo imeweza kusaidia kina mama kuweza kuchukua ile pesa kuanza kabiashara kidogo kidogo hapa na pale ndio waweze kujiendeleza kimaisha. Hivyo basi the message today with these leaders here ni ya kwamba kina mama wako na nafasi mzuri, na ni vizuri pia tuweze kushika kina mama mkono kwa sababu ekonomi yetu inaweza kwenda mbele kwa sababu kina mama wanachangia pakubwa sana.
Niseme tumepiga hatua katika mdahalo huu wa kuendeleza SDGs, na niseme kwamba hatua ya kwanza kama walimu tuna kile tunachoita maternity CBA. Walimu wameweza kuongezewa muda wa kuendelea kunyonyesha watoto, na pia tuna muda ambao wanapewa masaa 2 kwa siku kuendelea kuwanyonyesha watoto baada ya miezi 4. Kwa hivyo nina imani ya kwamba tumepiga hatua. Hata hivyo hatujaafikia malengo yetu. Tunatarajia kwamba nyadhifa za uongozi katika walimu ziweze kuwahusisha wanawake wengi. Unapata ya kwamba katika maeneo mengi walimu wa kiume ndio wanaoongoza katika shule nyingi, ya kwamba principal, mwalimu mkuu na naibu wake wanakuwa wanaume. Tunatarajia kwamba kulingana na elimu ambayo kina mama wamepata, basi wanastahili pia kupewa zile nafasi, kwa sababu ni kweli katika nyakati hizi wameweza kupata elimu. Licha ya changamoto zilizopo za kwamba wale wanawake labda wanafanya kazi katika maeneo ambayo labda yanawaletea changamoto za kijamii ambazo zinawafanya wanawake waone kana kwamba hawafai, changamoto miongoni mwa walimu pia ambao wanaona hawastahili. Ni jambo ambalo tunafikiria linashughulikiwa katika hafla hii ambayo tuko nayo siku ya leo. Tutaweza kuhamasisha walimu, tutaweza kuhamasisha kina mama kule mashinani ya kwamba wote wajue wanaweza, wote wajue hii nchi inawategemea. Kila mahali ambapo mwanamke yuko samahani, awe chini au awe katika kazi za kuajiriwa, huyo mwanamke ana uwezo. Na hasa walimu ninawatia changamoto ya kwamba wachukue nafasi za uongozi.
Next week we will be celebrating 10 years since the adoption of the Sustainable Development Goals. Lakini swali ambalo bado tunauliza ni kwamba malengo haya yamefanikiwa ama yameafikiwa? Na leo hii tuko katika kaunti ya tatu ambayo ni Laikipia. Tulianza na Makueni County, tukaenda Homa Bay na wiki hii tuko Laikipia County and specifically Nanyuki. Na swali ambalo tunauliza ni kwamba tukiangalia the 17 SDGs, kuna lengo moja ambalo tumefocus nalo leo sana na ni gender equality, SDG 5. Na tukiongelea SDG 5, kuna the National Care Policy. When you talk about the National Care Policy, we are talking about the unpaid care work, we are talking about women economic empowerment and also women in leadership. Lakini tukiangalia, we also have indicators and we have trackers. Even as we mark 10 years, bado kuna vitu ambavyo vinatuvuta nyuma. Na tukiangalia mojawapo ya vitu ambavyo vinatuvuta nyuma ni kwamba wanawake hawajapewa nafasi katika jamii ya kuhakikisha kwamba SDG 5 imekuwa met. Kwa hivyo tukishikana pamoja na wanaume, tukishikana pamoja kwenye midahalo hii, tukishikana pamoja hata na youth, tutaweza kuhakikisha kwamba malengo haya yamefanikiwa. Kwa hivyo tutazidi kuwa hapa, sio leo tu, bali kesho pia. Na kesho kutwa tutakuwa na mdahalo kwenye kijiji ili kuhakikisha kwamba ujumbe huu umefikia wanakijiji, na wanakijiji pia wanapaswa kuelewa kwamba when you talk about gender equality, we incorporate everyone.